Mie amegusia shekhe kitu na mimi nipenda nigusie kidogo katika hali hiyo. Ametaja kesho ndio siku ya Waislamu kuingia katika Dhulhijja. Leo tarehe 7 eti kesho ndio tutakuwa katika Dhulhijja. Lakini japo jambo hilo ni kweli, kesho siku nini, leo siku ya Ijumaa, leo ndio leo siku ya kuandama mwezi, lakini kuna wenzetu ambao wameshauandamisha mwezi huo jana na leo ni tarehe mosi. Sijui kama mnazo habari hizi. Jana siku ya Alhamis mwezi umeandama kwa mujibu wao. Leo siku ya Ijumaa ndio tarehe mosi ya Dhulhijja, lakini sisi tunaona kwa kuwa mwezi utaandama leo, kesho siku ya Jumamosi ndio tarehe 1 ya Dhulhijja. Sasa jambo hili tunalitazama kama malumbano malumbano hivi, tunalitazama kama vile. Ningependa nichukue fursa hii kwa watukufu wa Islamu kuwaombeni, baada ya kuwatahadharisheni kwamba mgawanyiko wa hivi kwamba leo inahesabika kuwa tarehe mosi na sisi tunahesabu kuwa tarehe mosi kesho, tayari ni firka baina yetu Waislamu. Kama mtakumbuka vizuri, sidhani kama kuna mtu jana alilala kauona mwezi, wala sidhani kama kuna mtu jana alilala katangaziwa juu ya mwezi. Maana mwezi bwana, kama mwezi ikiwa utanyanyua macho yako ukauona, raha yake inawezekana bwana, tutamwambia kila mtu. Lakini yuko mtu anakumbuka jana alisikia hata simu tu kwamba kuna mwezi, lakini huo ushatangazwa kwamba umeandama jana. Umeandama. Neno kuandama maana yake umeonekana. Kwa hivyo leo tarehe mosi, lakini sisi tunasema mwezi haukuandama jana, utaandama leo, kwa sababu kuandama ni kuonekana, ndio kuandama. Hili jambo hili linatuletea kitu kibaya kimoja ambayo watukufu wa Islamu hamkifati sana. Ikiwa mwezi utaandamishwa leo, ina maana siku ya yaumu Arafa tutasigana tarehe za yaumu Arafa. Maana yaumu Arafa inaletwa na tarehe. Leo tarehe 1 kwa watu ambao wameuandamisha mwezi, kwa maana hiyo tarehe 9 itakuja kwanza kwao. Sisi tutakaoandamisha mwezi leo, tarehe mosi itakuwa kesho. Kwa hiyo ikifika yaumu Arafa sisi tutasema kesho yake, maana yaumu Arafa inaletwa na tarehe. Yaumu Arafa hailetwi na vilima vilioko Maka. Yaumu Arafa inaletwa na tarehe. Ndio maana walioko kule waliokwenda hija leo huwaoni vilimani, kesho huwaoni vilimani, kesho kutwa huwaoni kwenye vilima vya Arafa. Nini itakaowapeleka mpaka uwaone katika vilima vya Arafa? Ni tarehe ndio itakaowapeleka. Tarehe gani itakayowapeleka? Tarehe 9. Sasa wakishafika tarehe 9 ambayo wao wanaitakidi kuwa ni tarehe 9, wataenda vilimani. Lakini hapa sisi ambaye tunaitakidi mwezi tutauona leo na tarehe mosi itakuwa kesho, sisi tutakuwa tarehe 8. Ile wanayoona ni tarehe 9 ikawapeleka vilimani siku ya Arafa, sisi tutaihesabu kuwa tarehe 8. Na tukihesabu kuwa tarehe 8 ya utukufu wa Islamu, hatuwezi kufanya jambo la kiarafa. Kwa nini? Kwa sababu hata wao hawafanyi jambo la kiarafa tarehe 8 wala 7 wala 6. Wanapanda vilimani, vilima ambavyo viko pale mwaka mzima hawajawahi kuvipanda. Mwaka mzima hamna mtu anaenda kuvipanda. Wataenda kuvipanda tarehe 9 wakafanya jambo la kiarafa. Kwa hiyo kumbe Arafa ni tarehe na sio vilima. Vilima viko pale pale mwaka mzima, lakini haviendewi. Tarehe ndio itakaowapeleka pale. Sasa la kuzingatia katika mazungumzo haya mafupi, la kuzingatia ni kwamba tarehe 9 ya Saudi Arabia, tarehe halali au sio halali? Tarehe halali sana. Wengi wanajua halali, wengine wanafikiri sio halali. Wengine wanafikiri sio halali kwa sababu hii ya kwao wanaona ndio halali, lakini ile ya Saudia wanaona si halali. Kwa Kwa sababu wameanza tu, wamekurupuka tu kuanza, maana mwezi hakuna, wao wanasema upo. Lakini ukweli watukufu wa Islam, ule mwezi ni halali wa Saudia. Na katika kilimi kinywa hicho hicho nakwambia mwezi wa Tanzania pia ni halali. Sasa utababaika kwamba halali zitakuwaje mbili? Mwezi ni mmoja tu duniani. Vipi hawa waone leo iwe halali, si tuone kesho iwe halali? Lazima kuna mmoja ndio mwenye halali. Sasa vipi halali inakuwa? Jambo lenyewe rahisi sana kwa mtukufu Muislamu. Elimu nitakayokupa leo kwa muda huu mchache utakuonesha kwa nini ile ni halali. Abadan swarmadan, kwa mtu mwenye kujua elimu za nujum. Abadan swarmadan, kwa mtu mwenye kuangalia mwezi kwa darubini wala kwa kifaa kingine cha kutazamia mwezi. Jana mwezi ulikuwa haupo. Si walaumu nyinyi nyote, bila shaka hamjui namna ya kutumia vifaa vya kileo kutazama mwezi, lakini mwezi haukuwako jana katika anga la Saudia wala katika anga la Tanzania. Sasa vipi ukatangazwa kwamba umeandama? Umetangazwa kwamba umeandama kwa sababu wenzetu wa Saudi Arabia washatengeneza mpango mpya wa kutazama mwezi. Kimya kimya, wala si hatujui. Wameupenda mpango wa kitwaghuti, mpango wa watu wasiokuwa Waislamu wa kuweka tarehe tayari kabisa. Kwa mfano wenzetu wakikwambia tarehe za Christmas mwaka 2030, utaibisha hiyo tarehe? Ikifika tarehe 25 ni Christmas. Tarehe ile kiwa unasoma leo miaka miwili baadaye. Na sio miaka miwili tu, wenzetu kwa kalenda ya Gregory hata miaka 10 ijayo anaweza kukwambia leo tayari ipo kwamba itakuwa Christmas tarehe 25 siku fulani siku fulani, miaka 10 mbele, na itakuwa hivyo hivyo, haitakuwa na hitilafu wala huwezi kuona wanavutana huku wala huku. Sasa wenzetu wa Saudia wameipenda jambo hilo, washatengeneza miaka. Leo hii hapa kwa kutumia hii simu yangu, nafikiri nyinyi za kwenu bado hamja download. Mimi nitakuonesha Ramadhani ya mwaka 2030 tayari imewekwa hapa. Ramadhani ya mwaka gani? 2030. Hii ni 2024. Miaka 6 mbele Ramadhani tayari iko hapa tarehe yake. Na sio 2030 tu, hata 2040 tarehe ya mwezi wa Ramadhani iko hapa, tarehe ya Dhulqida mosi iko hapa, tarehe ya Arafa iko hapa, tarehe ya mwezi wa Eid al-Adha iko hapa 2040. Sasa bila shaka wameona kwamba huo ni mpango mzuri, kwamba wenzetu hawahangaiki ikifika tarehe ya Christmas, tarehe gani za kwao ikifika ndio imefika. Kwa nini sisi tuanze kuhangaika? Mwezi umeandama bado, kweli bado, bado, uangalie kule, wengine sema umeandama, wengine sema hujaandama. Kwa nini tuhangaike na hiyo? Kwa hiyo wametupeleka pale pap, tunatumia kalenda wenyewe wanaita Yaumul Qura kalenda, kalenda ya mama wa miji, mama wa miji ambaye ni Maka. Ipo kalenda yake tayari wametengeneza kwa mpangilio ule wa Gregorian wa mahesabu. Na kwa sababu kupiga hesabu ni jitihadi, kwa sababu kuangalia mwezi kwa macho ni jitihadi, kwa sababu kuangalia mwezi kwa darubini ni jitihadi. Wamefanya jitihadi kwa macho hawakuona, jitihadi kwa shafahamu kwa kutumia darubini hawajauona. Sasa wanatumia jitihadi ya kupiga hesabu, na kisha wameipenda hiyo jitihadi ya kupiga hesabu. Ndio maana wanakupa. Jamani, nikitoka pale nje mtu aniulize mwaka gani anataka kujua Ramadhani itakuwa lini. Hapa nje kwa hisani yenu, mtu akisimama aniulize, hebu nioneshe hivi Ramadhani ya mwaka 2030 itakuwa siku gani, tarehe ngapi? Nitamuonesha pale. Yote kwa sababu gani? Kwa sababu mpango umerudishwa ule wa wenzetu. Huu wa kwetu aliowacha Mwenyezi Mungu na mtume wake, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Hii ya mtume wetu aliyoagiza sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hii imeonekana ni kitu kiliopitwa na wakati, sio kitu chepesi. Kwa hiyo kinasumbua. Huu mpango wa Mungu na mtume wake manake umeshawekwa kwenye category ya kuwa unasumbua.
Alafu hauna hakika. Kwa hiyo huu umeondolewa kimya kimya, hatujaambiwa. Watokeze wataalamu, watokeze wanazuoni wa Kisaudi Arabia, waje watuambie mema ya kubadilisha mpango huu. Sawa? Kwao imejuzishwa, I mean, kwao imehalalishwa, imekuwa ni jaiz kufanya walichofanya. Kwa nini? Kwa sababu wamejikunja na kifungu kinachoonyesha mwenye kufanya ijtihadi katika jambo la dini Mwenyezi Mungu humlipa thawabu, na mwenye kufanya ijtihadi katika jambo la Mwenyezi Mungu alafu jitihadi ile akaipatia, Mungu humpa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Sasa wamejiegemeza huko kwamba tunatafuta mwezi kwa jitihadi ambayo tumeagizwa na dini, sio jambo la haramu. Kwa hiyo jitihadi yetu tumeangalia, jitihadi yetu tumepiga madarubini hatukuona, jitihadi yetu tumepiga hesabu, na hesabu si kwa kuwa wao ndio wanajua hesabu duniani, wanazirithi hesabu kwa wataalamu wa mahesabu ambao wako leo, Mwenyezi Mungu akawapa elimu hiyo. Wanachukua zile hesabu wanaziingiza katika kalenda zetu za Kiislamu. Sasa wanaziingiza kimya. Lau wangelikuja wakatupa ilmu, ndio napiga kelele, aje mwanazuoni wa Kisuudia aje awape ilmu wa Tanzania. Jamani, mkiona sisi tunatangaza kwamba kesho tarehe mosi, huwa hatukuona ule mwezi kwa macho, hesabu ndio zimetuonesha juu ule mwezi. Msigombane huko, nyie hamutaweza kuona, hamuna nyie vifaa wala hakuna kompyuta za kupigia hesabu mkajua kwamba kesho mwezi umeandama. Hamuna nyie mnasubiri macho yenu. Sasa sisi tukikuambieni kesho tarehe mosi, msifikiri tumeshuhudia. Wakituletea elimu hiyo sisi radhi, wala ugomvi hakuna wa namna yote. Watu wathibitishie tu kwamba hicho ni sawasawa, mshafahamu, na tarehe hizo wanazopiga hizo hesabu zake zitakuwa sawasawa, kwamba tumepiga hiyo hesabu kwa jitihadi tulioagizwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, ndio tumeipata hiyo tarehe. Watupe elimu. Lakini kinyume chake hivi inavyokwenda sasa, ya kuambiwa hivi, nyie mwezi kesho, mwezi gani? Mwezi wenu wa BAKWATA huo. Tumefikishana huko jamani. Nyi idi yenu mtakula kesho, hiyo idi ya BAKWATA, sisi hapana, sisi tunakula leo. Tumefikishana huko jamani. Idi ya BAKWATA hiyo. Mbona na Oman wanakula kama sisi? Kuna BAKWATA kule Oman? Mbona watu wa Baghdad wanakula tarehe kama tunakula sisi? Kuna BAKWATA kule Baghdad? Nchi zilizofuata Saudia nyingi, na nyingi zinafuata Saudia. Zamani Saudia ilikuwa haifuatwi ile na nchi yake tu. Lakini kadiri siku zinavyokwenda ndio siku watu wanaona tabu, wanaona ala, mfumo wa kuwasikiliza wao ndio mwepesi kuliko watu wetu. Mara wanasema umeonekana au haukuonekana, afai kuwafuata wale. Kwa hiyo hizi nchi zimekuwa 2, 3, 4, 5, 10, leo zimefika hata 70, 80 zimezidi, zinafuata Saudia. Ukifungua katika vitabu tunaona follow Saudia, follow Saudia, follow Saudia. Na kwa bahati mbaya sasa inatuletea firka hapa. Kwa mfano kama ninavyokuambia leo kwamba wao wanahesabu kuwa ni tarehe mosi. Kwa hivyo siku ya Jumapili watakuja kuhesabu kama leo ndio yaumu Arafa, siku ya Jumamosi ijayo watahesabu leo ndio Arafa, sio Jumamosi ya kesho. Ile inayokuja watahesabu ndio siku ya Arafa. Jumapili itakuwa ndio Idi. Wakihesabu hivyo wao wa Saudia, hawa wa hapa watakubali kwamba hivyo ndio. Kwa hivyo na wao watatoka siku ya Jumapili kwenda kusali hiyo Idi. Wakitoka hivyo huwa wamesababisha Uislamu upasuke vipande viwili. Halafu hawaoni uchungu juu ya lile jambo la kuupasua Uislamu vipande viwili. Wanaona raha ya kuwakebehi wale waliobaki. Nyinyi nini? Nyinyi mnafuata nini? Kalenda gani? Unabagua kundi la Kiislamu, unalitupa kundi, unalipasua katikati kundi la Kiislamu, kundi ambalo mshafahamu siku ya Idi mnapokuwa pamoja kama ilivyokuwa Idi iliyopita, Idi ya inaitwa nini? Idul Fitri.
Mliona ili tuliswali pamoja, ilikuwa kundi kweli kweli, wasiokuwa Waislamu wanalitamani. Mitaa ilichafuka kwa kanzu na kofia. Ardhi ilikubali kwamba Waislamu wanatembea kweli juu ya ardhi siku ile ya Eid al-Fitr. Leo kundi lile unalipasua linakuwa katikati, wengine wanaenda leo wako nusu, wengine waliobaki kesho wako nusu. Ili jambo kwa hesabu gani wewe ulifurahia jambo hilo? Kwa hesabu gani jambo hilo la kupasuka Uislamu? Manake sio tu litasababisha Waislamu wasiokuwa Waislamu wawakebehi, la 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 la, litasababisha na nyie wenyewe Waislamu mkebehiane, mwanze kuitana majina, we BAKWATA, we Answari, we nani. Watu walitegemea kwamba undugu wenu wa Kiislamu ndio fungamano la kweli. Leo mnaanza kugombana nyie wenyewe, alafu mtakuwa kama wale niwasikia vijana siku niko kwenye gari, nimpanda gari yao sina habari. Tumepita kwenye maulidi, anachungulia vile watu wako kwenye maulidi pale, anasema si unaona hamna kitu pale, yani kiwanja kitupu. Siku ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anapotazama anatoa comment ya furaha patu, au watachoka tu, watashindwa tu. Allah, watu wamejikusanya pale pamoja, wanamsikiliza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo unaambia hao watachoka tu, hawa wanaanza kupungua. Yaani mmeshakuwa makundi mawili katika Uislamu, mmejifanya wenyewe. Sasa hii inakuja kesho kutwa, mshafahamu, siku ya itahesabika hivyo hivyo. Sisi kwa ambao tutaona mwezi leo, tutakuja kwenda siku ya kusali Idi, siku ya Jumatatu tarehe 17 ndio tutakwenda kusali viwanja. Lakini wao watakuwa wameswali siku ya Jumapili tarehe 16 kwa kusigana, tulikosigana leo. Umeunganisha Waislamu au umewapasua katikati? Sasa kama umewagawa, tuangalie zile njia. Hivi ulikuwa una lazima ya kuwagawa Waislamu? Kwa sababu kama Waislamu walikuwa watafanya kitu cha dhambi kwa kuchelewa kwao, sawa, lazima wafanye kila njia kuwanusuru wasiingie ile dhambi. Sasa tutazame wanafanya dhambi kwa kuchelewa kwao, wanaifanya dhambi gani? We sawa, maulama wako wamekwambia Saudia imefanya jitihadi, imeuona mwezi kwa kutumia mitambo au kwa kutumia hesabu, kwa hiyo mwezi ule umejuzu. Lakini Saudia anaweza kweli kuharamisha miezi mingine ya watu ambao wanatumia kuona kama ilivyoagizwa na Qur'ani na Sunna, kama ilivyoagizwa na Mtume Muhammad? Anaweza kuwaona hao wana makosa, akasema hameni huko kwenye kuona, rudini huku kwenye kusikia. Ana uwezo huo Saudi Arabia kufanya. Sasa wewe unakumbwa tu katika lile jahazi lile linakuelekea hata hufahamu. Utafika pahala utaona ile ndio sawa, hii sio sawa. Sasa kwa sababu sisi au kwa sababu kundi moja la Kiislamu linakwenda na ile ile njia ya kihafidhina, eh? Hakuna namna yoyote ya kuwaona hawa wanafanya dhambi eti uwaondoe kuwanusuru katika dhambi ile, uwalete katika salama ulioigundua wewe sasa ya mahesabu. Sasa kama hawana dhambi wale, mimi siwaambii Saudi Arabia wawafate Tanzania. Nakwambia wewe Mtanzania, usiwafate wale, fata pale uliko. Wale washajitenga, wanajiita Mamlakati al-Arabiyati Saudia, ni mamlaka yao. Acha amri iwaenee wao, wacha wale kundi kubwa la Kiislamu wao, hamna shida. Na sisi mtuache tuwe kundi kubwa la Kiislamu kwetu. Sasa mkitugawa hivi, sisi tunabakia nusu kundi, faida yake nini? Nyinyi mnapata faida gani? Eh? Ingekuwa dhambi shekhe, ningeambia haraka sana tuondokeni katika hii dhambi, twendeni kusikokuwa na dhambi. Lakini hili jambo hili la kufuata sunna ya Mtume iwe dhambi? Sasa nyinyi jiungeni katika mamlakati Arabiyati Saudia, jiungeni katika mamlakati Afrikia Tanzania, ili muwe kundi moja lenye nguvu. Mkitoka siku ya kusali, mnatoka kama kundi la Kiislamu linatamaniwa na watu wote. Mtapata dhambi gani kujiunga na kundi lenu ikiwa Wasaudia wanafanya sawa kuihesabu tarehe ile, Na nyinyi mnafuata sawa kumfuata Mtume. Sasa kwa nini nyinyi ambao mko hapa msifate sawa ya hapa, mng'ang'anie kufuata sawa ya mbali? Wakati mnapofanya hivyo, kufuata ile sawa sawa ya mbali, mnadhuru kabisa sawa sawa ya nyumbani, mnadhuru kabisa kundi la Kiislamu la nyumbani, mnakuja kuleta firka baina yenu. Mimi nikirudi kutoka msikiti na kuangalia jicho la pembeni. Sasa mimi na wewe tutakuwa na undugu wa Kiislamu kweli? Nikiingia hapa unaona, wewe ukiingia hapa mimi nakuona hivi. Sasa si mnafirikisha? Sasa kama mnatenganisha Waislamu hivi, njia ya kuwarudisha pamoja ni nini? Njia ya kuwarudisha pamoja ni kufanya ya sawa katika nchi yenu kwa usawa. Basi hadithi imekwisha. Hapa mtakuwa na kundi kubwa wale unajua Saudi Arabia, labda nikwambie kitu kimoja. Saudi Arabia mimi siwachukulie kwamba wana kiherehere tuseme kupeleka sijui siku mbele kabla. Saudi Arabia nyinyi lazima mfahamu kitu kimoja. Saudi Arabia ndiko kulikuwa na athari mbili zilizokuwa kubwa kabisa. Baitul Haram iko Saudi Arabia, na vilima vya Maka viko vilima vya Arafa viko Maka, na kiongozi mkuu wa ibada hizo, hiyo ya hija, hiyo ya Arafa. Ibada ya Arafa kubwa bwana we, usisikie la kuambiwa, tutakuja kuieleza hapa ukubwa wake. Usifikiri kwenda Arafa tu hivi, ni ibada kubwa sana. Ila mistake mnayofanya hapa watukufu wa Islamu katika nchi hii ni kudhani na nyinyi ni mahujaji, mnahusu kufanya vitu wanaofanya watu waliokuwa mahujaji, vitu ambavyo vinawalazima kwenda viwanja vya Arafa, ambayo ile ni lazima ya mahujaji. Wewe sio hujaji shekhe. Hatari kubwa sana hiyo. Unataka kuwasadikisha Waislamu kwamba Arafa ndio kitu kikubwa watu wanakifanya leo. Kwa hivyo na wewe huku muda haukwenda, basi na wewe fanya kitu kikubwa hicho, ungana na wale walioko kule kwa siku ambayo wale wako kule. Sasa wale sio mpelekwa na tarehe shekhe, na mimi tarehe yangu si hii. Sasa ya kwangu na tunaachaje hii moja tuache ile nyingine tufuate? Tunaacha vipi? Alafu tutakuja kuziunganisha hizi tarehe vipi? Lakini wako mashekhe hapa washakwambia hasa mwezi wa Ramadhani, mwezi ule mnaweza mkakhtilafiana na Saudia, lakini mwezi wa Hija, mwezi wa Arafa, lazima tarehe ni ya Arafa tu. Maneno haya rahisi kuyasema, rahisi sana kuyasema. Yaani ina maana kwa maneno mengine, mwezi wa Dhulqaja, wa Dhulhijja, msifate kalenda zenu. Mwezi wa Dhulhijja fateni Saudi Arabia kusudi mje kuoana siku ya Arafa. Sasa ukiacha kalenda yako hapa, unakuja kuirudiaje? Maka itakuja ile kalenda mwisho wa mwezi, mtaangalia mwezi huo, kesho tarehe mosi, kama tutakavyoona leo, kesho Jumamosi tutasema tarehe mosi. Sasa tuacheje sasa? Mwezi umetoka jana, hatukuona mwezi, na mchallenge mtu anionyeshe kama kulikuwa kuna mwezi jana, wala kusikia wacha kuona. Mwezi umetoka leo, kwa hiyo kesho tarehe mosi. Sasa tunaachaje tarehe mosi mwezi ule pale? Tunaachaje tunaingia hii? Na tutakuja kurudi vipi katika tarehe yetu? Hivi vitu haviwezekani Sheikh. Sasa wale wanao majukumu makubwa sana ya kuongoza Uislamu katika nyakati za hija, tarehe ya kuanza hija pamoja na tarehe ya kwenda viwanja vya Arafa, ni majukumu makubwa kabisa, yako pale pale tu Maka, basi hayako mahali pengine. Majukumu haya ni makubwa sana, na kwa hivyo serikali ina hadhari kubwa sana ya kuto kupoteza hizi tarehe, haitaki kuzipoteza hizi tarehe, kusudi yenyewe inapokuwa imebeba umma wa dunia Waislamu wako pale, ije iwaongoze katika tarehe mbaya, hawataki. Na hilo jambo zuri, alhamdulillah rabbil alamin, wako na tahadhari sana juu ya tarehe. Lakini sasa tahadhari yenu juu ya tarehe mmekubalishwa na jitihada zenu za kuona mwezi. Hamujaambiwa kwamba tarehe moja leo ndio dunia nzima tarehe moja, hamujaambiwa hiyo amri. Kwa hiyo nyinyi mnao mahujaji, muwahijishe kwa tarehe mnazoziona nyie na mamlaka yenu. Ahlan wa sahlan, hija zao zitakuwa sahihi. Ndio maana ile tarehe ya kwenu haipingwi na mtu, kwa sababu mmejifanya jitihada kuiona. Haipingwi ile tarehe kule, haipingwi, haipingwi ile tarehe. Mamufti wanakwenda kuhiji kule, mamufti wa dunia nzima wako pale, Hakuna mtu anafika kule anamwambia mimi si hiji bwana, hii tarehe sio sawa sawa. Nimpige simu ofisini kwangu kule bado mwezi, kwa hiyo mimi si hiji. Hakuna. Mufti, wanazuoni wote wa dunia, akifika ndani ya viwanja vya Saudi Arabia anakuwa chini ya mamlaka al-Arabia Saudia, anakuwa chini ya mamlaka ile ambayo mamlaka ile ndio imeandamisha mwezi, ambayo imeona halali ule mwezi. Kwa hiyo anakaa katika ile mamlaka, hakuna tatizo. Tatizo ni wewe uko huku ambaye hupo katika mamlaka yale. Mamlaka kitu kingine jamani. Hapa hatuko katika mamlaka hata ya Kenya, hatuko katika mamlaka yao. Leo Kenya kule wanasema mirungi haramu. Nini mirungi halali? Hapa mirungi halali. Hebu kula hapa. Sema mimi niko katika mamlaka ya Kenya bwana, mimi siwafuati Kenya. Mimi hapa nakula mirungi. Unatupwa ndani. Uongo kweli watukufu wa Islam? Nchi chungu mzima anasema hapa kutoa mimba ruhusa. Hapa kutoa mimba unafungwa hapa. Mamlaka ingine. Mamlaka hii inasema hapa mwanamke na mwanamume kuoana ruhusa. Mamlaka ile inasema hapana, mwanamke na mwanamume kuoana no. Ukifanya unafungwa. Mamlaka ingine inasema ukikamatwa unanyongwa. Si hapo ndugu yetu kazungumza hiyo habari. Museveni. Wacha kufanya ukaonekana mkiingia lodging tu wawili, wewe mtu wa lodging, karani yule wa pale, nani wote mtupwa ndani maka 10. Si ni mamlaka hiyo? Ukiwa pale itakushika ile mamlaka. Ukiwa haupo yule unaweza kushikwa hapa na ile mamlaka ya kule. Hata hizi mamlaka ziheshimiwe. Ya Saudia wacha iwe ya Saudia. Ahlan wa sahlan, Mungu kaikubali haya. Na mamlaka yetu ipe nguvu hizo hizo, kusudi kundi la Kiislamu libakie kuwa kubwa siku zote kwa mamlaka yao. Kwa hiyo watu wa Tanzania itapendeza kuwaona wako kitu kimoja, watu wa Kenya katika mamlaka yao itapendeza kuwaona watu kitu kimoja. Maana yake katika sikukuu hizi hatuwatazami mamlaka zingine, tunatazamana sisi wenyewe. Kwa nini kujipa sababu ya kuhusiki nacho kabisa? Uko naomba watukufu wa Uislamu, watukufu wa Uislamu, tazameni hili jambo la firka ya Uislamu, litazameni hili jambo ambayo mnalipasua siku hadi siku, siku hadi siku, mnafurahi kumbe mnajidhuru. Kama nyinyi hamuoni yale madhara, sisi tunayaona. Siku ambapo watu wanaswali mbalimbali kama hii inayokuja, vile viwanja nusu, hivi vya huku nusu, watu ambao hawana uwezo maskini wa kujua zile hoja, anaona hata labda kwanza ndio bora kuliko nyuma, labda kwanza ndio bora. Wako kama madaladala, maana daladala bwana hakubali kubaki nyuma, yeye anataka aende mbele tu, maana anaona akifika mbele kule ndio kuna watu, hajui na nyuma huku kuna watu waliochelewa kuja kituoni atawapata. Yeye anataka mbele mpaka mtafanya ajali, yeye anataka apite mbele tu mtu. Sasa usifanye hivyo, wache wafanye katika mamlaka yao, itapendeza. Na sisi tufanye katika mamlaka yetu ambayo haikupasuliwa na maneno ya tarehe tarehe hizi, Na sisi tutapendeza. Uislamu utabaki kwa kitu kimoja chenye nguvu. Ndio ombi langu kwa Waislamu. Kwa hivyo mashekhe watakaolisikia nasema kauli hii warudi nyuma, ima watoe elimu kwamba sisi tunapata dhambi kwa kufata hadithi ya Mtume, na kwamba tutapata thawabu tukipata kusikia kwao kwenye mahesabu waliopiga wao. Hiyo ndio itakuwa thawabu. Lakini hii ya kufuata hadithi za Mtume, hadithi za Mtume zimepitwa na wakati, na kwa hivyo waje wanazuoni watuambie hivyo kama wapo. Basi. Kwa hiyo naona nifupishe mazungumzo haya. Nifupishe kwa sababu naona kusema sana mtu anasahau yale yaliyopita nyuma. Lakini kimsingi nimeongelea umoja wa Kiislamu ambao unafanywa ndani na Waislamu wenyewe bila kupata dhambi tone moja, bali ni thawabu juu ya thawabu juu ya thawabu kuliimarisha kundi la Kiislamu pale pamoja. Kwa kusema haya, tukufu wa Islam, naomba uwe ndio mchango wangu kwa kipindi hichi baada ya sala hii tukufu ya Ijumaa. Na mwenye kulielewa, mwenye kulirudisha nyuma akalisikiliza, mwenye kulichukua akalifikisha kwa shekhe wake, akakusanya elimu zaidi kutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu as-su'al huwa miftahu al-ilm. Unaoyasikia hapa yakaweza kukujengea maswali, ukaenda kwa shekhe wako kumuuliza, eti bwana, inasemekana kumbe wao wako halali na sisi tuko halali. Sasa kwa nini tusifate halali yetu? Kwa sababu tuwe wengi, tupende. Muulize shekhe wako. Al-miftahu al-ilm huwa as-su'al. Anaweza kukupa jawabu na wewe paka ukaiona haki ilipo.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullahi alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على Muhammad يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على Muhammad يا ربي صل عليه وسلم. الفاتحة.